Hujambo, hii ni Arusha One Radio, jina langu ni Awadh Rashidi. Daktari wa Kipalestina ambaye watoto wake waliuawa katika shambulio la anga la Israeli huko Gaza tarehe 23 mwezi Mei amefariki dunia kutokana na majeraha aliyoyapata katika shambulio hilo hilo, maafisa wa afya wamesema. Dr. Hamdi Al-Najri alikuwa tu ameingia baada ya kumpeleka mkewe Dr. Ala Al-Najri katika hospitali ya Nasri ambapo wanandoa hao walifanya kazi wakati nyumba yao huko Khan Yunus iliposhambuliwa. Watoto wao 9 waliuawa huku watu 10 wakijeruhiwa vibaya. Hamdi alitibiwa hospitalini kutokana na majeraha ya ubongo na ya ndani, lakini alifariki dunia siku ya Jumamosi. Dr. Ala na mtoto wao Adam mwenye umri wa miaka 11 ambaye amesalia hospitalini ndio manusura pekee wa familia hiyo. Katika taarifa, Israel imesema ndege ilishambulia washukiwa kadhaa waliotambuliwa na vikosi vya IDF kama wakifanya kazi katika jengo karibu na wanajeshi katika eneo la Khan Yunus, eneo hatari la mapigano ambalo watu wengi walikuwa wamehamishwa hapo awali kwa ajili ya ulinzi wao. Madai ya raia kudhurika yanapitiwa upya. Dr. Milena Akliov, daktari kutoka Bulgaria anayefanya katika hospitali ya Nasri, alisema wiki iliyopita kwamba Hamdi alipata majeraha mabaya kwenye ubongo, mapafu, mkono wa kulia na figo katika shambulio hilo. Mpaka sasa zaidi ya watu 50,000 wameuawa huko Gaza kulingana na vita ambavyo jeshi la Israel limekuwa likifanya katika ukanda huo. Na Uingereza itaunda hadi nyambizi 12 mpya za mashambulizi, waziri mkuu ametangaza, huku serikali ikizindua tathmini yake kuu ya ulinzi leo Jumatatu. Anatarajiwa kupendekeza vikosi vya jeshi kuwa katika hali utayari wa kupigana vita ili kuzuia vitisho vinavyoongezeka vinavyoikabili Uingereza. Sir Keir Starmer amesema hadi manuari 12 zenye silaha za nyuklia zitachukua nafasi ya meli za sasa za Uingereza kuanzia mwishoni mwa mwaka 2030 na kuendelea. Waziri mkuu huyo pia anatarajiwa kuthibitisha kuwa Uingereza itatumia euro bilioni 15 katika mpango wake wa silaha za nyuklia. Sir Keir Starmer atasema kwamba pamoja na manuari za nyuklia za Uingereza, meli hizo mpya zitaiweka Uingereza na NATO salama kwa miongo kadhaa. Tathmini ya ulinzi ya kimkakati iliyoagizwa na chama cha Leba itaundwa na vikosi vya jeshi la Uingereza kwa miaka ijayo, ikiongozwa na aliyekuwa waziri wa ulinzi wa Leba Lord Robertson, ikitoa mapendekezo 62 ambayo serikali inatarajiwa kukubali kikamilifu. Na shirika la Umoja wa Mataifa linalosimamia masuala ya nyuklia limesema kuwa Iran imepanua zaidi uzalishaji wake wa madini ya uranium iliyorutubishwa sana. Katika ripoti ya siri iliyoipata BBC, shirika la kimataifa la nishati ya atomiki lilisema Iran kwa sasa ina zaidi ya kilo 400 za uranium iliyorutubishwa hadi 60%. Hii ni zaidi ya kiwango kinachotumika kwa madhumuni ya kiraia na iko karibu na kiwango cha silaha na ni sawa na ongezeko la takriban 50% katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita. Kiasi hiki kilichoboreshwa zaidi kinaweza kutumika kutengeneza takriban silaha 10 za nyuklia, na Iran kwa sasa ndio nchi pekee isiyo ya nyuklia inayozalisha kiwango hicho cha urani. Iran imeshikilia kwa muda mrefu kuwa mpango wake wa nyuklia ni wa amani. Hata hivyo, shirika la kimataifa la nishati ya atomiki limesema haliwezi kuthibitisha kama mpango huo bado ulikuwa wa amani. Iran imezalisha uranium iliyorutubishwa kiasi cha kutosha kwa karibu silaha ya nyuklia kwa mwezi mmoja katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita, huku kukiwa na mazungumzo ya nyuklia yanayoendelea kati ya Tehrani na Washington. Ongezeko kubwa la uzalishaji wa Iran na hifadhi ya uranium iliyorutubishwa sana ni suala la kutia wasiwasi mkubwa, mkurugenzi mkuu wa shirika la nyuklia duniani Rafael Grossi alisema. Baada ya ripoti hiyo kutolewa, Israeli ilitoa taarifa yake siku ya Jumamosi ikishutumu Iran kwa kujitolea kikamilifu kupata silaha za nyuklia. Akijibu, waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Saidi Abbas Araghchi amesema Teherani inaziona silaha za nyuklia kama kitu ambacho hakikubaliki. Na watu wengi wamejeruhiwa baada ya mwanaume aliyekuwa akipiga kelele Palestina huru kurusha vinywaji vya Molotov kwenye mkusanyiko wa kuwaunga mkono mateka wa Israel huko Colorado nchini Marekani. Polisi wamesema watu 8 wenye umri wa miaka 52 hadi 88 walijeruhiwa katika shambulio hilo kwenye eneo la maduka Street Par Mall, eneo maarufu la nje huko Balma, kama maili 30 kutoka Denver. FBI imesema kuwa shambulio hilo Mshukiwa kuwa la kigaidi na kusema mshukiwa alitumia kifaa cha kuwasha moto, vinywaji vya Molotov na vifaa vingine vya kuwaka. Picha za shambulio hilo zimeonyesha mshukiwa ambaye hakuwa na shati akifokea kundi hilo na alikuwa na kile kinachoonekana kama mchanganyiko wa vinywaji vya Molotov mikononi alipokamatwa. Na Urusi imelaani vikali mashambulizi ya Ukraini dhidi ya viwanja vyake vya ndege vya kijeshi ikiyataja kuwa ni ya ugaidi. Mashambulizi hayo yanakuja wakati ambapo wapatanishi wa Urusi na Ukraini wako Istanbul, Uturuki, kwa duru ya pili ya mazungumzo ya amani. Kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, viwanja vya ndege vya kijeshi katika mikoa mitano Urusi vilishambuliwa na ndege zisizo na rubani. Leo serikali ya Kiev ilifanya shambulio la kigaidi kwa kutumia ndege zisizo na rubani dhidi ya viwanja vya ndege katika mikoa ya Murmansk, Irkutsk, Ivanovo, Ryazan na Amur, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema katika taarifa yake. Wizara hiyo inaripoti kwamba mashambulizi yote katika viwanja vya ndege vya kijeshi katika mikoa ya Ivanovo, Ryazan na Amur yalizuiliwa. Ndege kadhaa ziliwaka moto katika viwanja vya ndege za kijeshi katika mikoa ya Irkutsk na Murmansk baada ya shambulio la ndege zisizo na rubani, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Moto huo umezimwa na hakukuwa na majeruhi kati ya wanajeshi au raia, jeshi lilisema na kuongeza kuwa baadhi ya mashambulizi yamezuiwa. Na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anataka kushirikishwa pia kwenye mkutano mkuu wa kilele wa NATO The Hague. Rais huyo amewasili Vilnius ambako atashiriki mkutano wa kilele wa viongozi wa mataifa washirika wa jumuiya ya kujihami ya NATO kanda mashariki na Nordic. Zelensky anatarajiwa kufanya mazungumzo kandoni mwa mkutano huo na viongozi wa mataifa kadhaa, kwa mujibu wa msemaji wake. Mkutano huo wa Vilnius unafanyika kabla mkutano kamili wa kilele wa jumuiya ya NATO uliopangwa kufanyika baadaye mwezi huu wa Juni mjini The Hague, Holanzi. Zelensky ambaye anataka nchi yake ihakikishiwe usalama na jumuiya hiyo ametaka kualikwa kwenye mkutano wa The Hague, akisema ikiwa atawekwa pembeni utakuwa ni ushindi kwa rais wa Urusi Vladimir Putin. Mkutano huo unawashirikisha viongozi kutoka nchi za Ulaya Mashariki na Kati na wanachama wa NATO kanda ya Nordic pamoja na Zelensky na katibu mkuu wa NATO Mark Rutte. Na viongozi mbalimbali barani Ulaya wamempongeza mgombea wa upinzani wa chama cha siasa za kizalendo nchini Poland Karol Nawrocki baada ya kutangazwa mshindi wa matokeo ya uchaguzi wa urais. Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen na Rais wa Ujerumani Frank-Walter Steinmeier ni miongoni mwa viongozi waliompongeza. Ushindi wa Nawrocki kutoka chama cha Sheria na Haki aliyepata asilimia 50.89 ya kura ni pigo kubwa kwa juhudi za serikali ya siasa za wastani za kuimarisha mwelekeo wa Poland wa kuunga mkono Umoja wa Ulaya. Mwanasiasa huyo huenda akatumia kura yake ya turufu kama rais kuzima mwelekeo wa sera za kiliberali za Waziri Mkuu Donald Tusk. Rafał Trzaskowski kutoka muungano tawala aliyepambana dhidi ya Nawrocki kwenye uchaguzi wa jana alipata asilimia 49.11. Na jeshi la Yemen limesema kuwa limeanzisha tena operesheni mpya kulipiza kisasi dhidi ya maeneo yanayolengwa na Israeli ndani kabisa ya ardhi ya Palestina zinazokaliwa kwa mabavu ili kukabiliana na jinai na uchokozi unaoendelea dhidi ya Palestina wa Gaza. Jeshi la Yemen limesema katika taarifa yake siku ya Jumatatu kwamba kikosi cha makombora cha wanajeshi wa Yemen kimefanya operesheni maalum ya kijeshi ikilenga uwanja wa ndege wa Ben Gurion katika eneo linalokaliwa kwa mabavu la Yafa kwa kutumia kombora la ballistic la hypersonic. Limesema operesheni hiyo imefikia lengo lake kwa mafanikio na kusababisha mamilioni ya wazayuni maghasibu kukimbia kwenye makazi na mahandaki na kusimamisha shughuli katika hatua hiyo. Operesheni hiyo ya kupinga Israeli ilifanyika leo asubuhi ambapo vyombo vya habari vya utawala wa Kizayuni vilithibitisha kwamba safari za ndege katika uwanja wa Ben Gurion zilisitishwa baada ya kombora hilo la ballistic la hypersonic kuvurumishwa kutoka Yemen. Vyombo hivyo pia vimeripoti kuwa ving'ora vya tahadhari kufuatia shambulio hilo la anga vilisikika magharibi mwa mji wa Quds unaokaliwa kwa mabavu kutokana na ukubwa na hatari ya kombora hilo kutoka Yemen. Jeshi la Yemen limekuwa likitekeleza wimbi la mashambulizi dhidi ya ngome utawala wa Israel na kusababishia utawala huo hasara kubwa kijeshi na kiuchumi. Operesheni hizo za vikosi vya Yemen zinafanywa kwa nia ya kuendelea kukabiliana na mauaji ya kimbari ya utawala wa Kizayuni dhidi ya Palestina wa ukanda wa Gaza. Na mwenyekiti wa Baraza Kuu la Kisiasa la Yemen Mahdi al-Mashat ametoa onyo kali kwa makampuni Ya kigeni yanayowekeza katika ardhi ya Israel, akibainisha kuwa hatua mpya za kijeshi za Yemen ziko mbioni kuchukuliwa ikiwa uvamizi wa Gaza utaendelea. Katika taarifa rasmi iliyotumwa kupitia shirika la habari la serikali la Saba, Al-Mashat ameonya kuwa mazingira katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na Israel yanazidi kuwa hatarishi kutokana na mashambulizi ya makombora na ndege zisizo na rubani yanayofanywa na jeshi la Yemen kama sehemu ya kisasi dhidi ya kampeni inayoendelea ya mauaji ya kimbari inayotekelezwa na Tel Aviv katika ukanda wa Gaza. Makampuni yote yanayofanya kazi katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu lazima achukulie onyo hili kwa uzito mkubwa na kuondoka mara moja kabla hali haijawa mbaya zaidi, mwisho wa kunukuu. Ameongeza kuwa kampuni yoyote itakayopuuza onyo hilo italazimika kubeba dhima kamili ya uamuzi wake pamoja na hasara zitakazotokana na uwekezaji katika mazingira hatari. Tunaweza kuchukua hatua zaidi katika siku chache zijazo endapo hali haitabadilika, jambo ambalo litaweka makampuni haya katika hatari kubwa isiyo na kifani, ameonya. Al-Mashati pia ameeleza kuwa kupuuza onyo la Yemen ni sawa na kuwekeza kwenye mazingira mtafaruku, jambo ambalo linaweza kuzaa matokeo yasiyopendeza. Kiongozi huyo wa ngazi ya juu hakusita pia kukosoa vikali utawala wa Israeli akisema na nukuu, serikali ya uhalifu ya Benjamin Netanyahu haijali maslahi ya wawekezaji, inachezea usalama wao kwa minajili ya ajenda zake binafsi. Utawala usiojali hatima ya mateka wake waliopo Gaza hauwezi kulinda makampuni ya kigeni wala mitaji yao, mwisho wa kunukuu. Aidha, amesisitiza kuwa jeshi la Yemen litaweka muda maalum kwa makampuni hayo kuondoka katika ardhi hizo zinazokaliwa kwa mabavu ili kupunguza madhara na kuepuka uharibifu usio wa lazima. Al-Mashati pia ameonya kuwa athari za mashambulizi hayo huenda zisibaki tu ndani ya maeneo yanayokaliwa bali zikaenea hadi kwenye mali na vitega uchumi vya nje endapo Yemen itaamua kuongeza kiwango cha mashambulizi yake. Katika kujibu uvamizi unaoendelea dhidi ya Gaza, Yemen imetekeleza mzingiro wa kimkakati dhidi ya njia muhimu za baharini kwa lengo la kuzuia usafirishaji wa silaha kwenda Israel na kushinikiza jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua kuhusu janga la kibinadamu linaloendelea katika ukanda wa Gaza. Jeshi la Yemen limetangaza bayana kuwa halitasitisha mashambulizi yake hadi pale Israeli itakaposimamisha mashambulizi yake ya nchi kavu dhidi ya Wapalestina. Mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashidi.